Tanzania, leo nimekuja hapa kama kawaida siku za Jumapili ambako huwa tunakutana Watanzania na kutoka nchi nyingine za Afrika. Tunakutana hapa, tuna have fun, tunachoma nyama, tunaongea. Kwa bahati nzuri nilikuwa napita nikasikia Magufuli, nikageuka. Unaona, ikabidi nije niwasalimie. Nimekutana na wenzangu wawili hapa, watajitambulisha wao wenyewe, na nilipenda kuwauliza kwa nini wameniita Magufuli. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nilichukulia ni positive au ni kitu kizuri. Kwa hiyo nilikuwa napenda Watanzania hawa marafiki zangu ambao wamekaa hapa wanaweza wakasema chochote. Ndugu, naomba ujitambulishe.
Mi naitwa Sharifa, natoka Uganda. Naongea Kiswahili lakini nimekaa Kenya. Magufuli, hongera sana, napenda kazi umefanya na nataka kukaribishwa Kenya siku moja, Tanzania siku moja. Sijawahi fika Tanzania, but I love the work you're doing and I'm so happy and I'm so proud. I think you have to be the president of Uganda one day.
Haya, Rais Magufuli, mwenyewe umesikia kwamba kila mtu anakutaka ukawe rais wao. Haya, Sophie na Sharifa anataka uwe rafiki, uwe rais siku moja Uganda. Haya, naomba ndugu mwenzangu ujitambulishe wewe nani na unasemaje kuhusu Magufuli? Why mmeniita Magufuli?
Tumemwita dada yetu hapa hivi Magufuli kwa sababu tunamfurahia Tanzania President Magufuli very much. Mimi natoka Kenya, naitwa Sophie. Nishatembea Tanzania upande kama Tanga, Dar es Salaam na Zanzibar. Nimekuwa nikikuja huko kwa muda kwa muda, lakini vile naona Magufuli anafanya maendeleo ya Tanzania, hata niko mimi kama Mkenya naweza kuketi na Wakenya nikasema Tanzania vile inaenda kwa kasi itapita Kenya. One thing about Tanzania what I like ni kama airport wako very much advanced, not like Kenya by the way. Very much advanced. The airport is very mwah. Kenya hatuko kwa hiyo bado hapo hivyo. Sitadanganya.
Kenyatta
Magufuli anafanya kazi nzuri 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 na nampatia hongera sana, na najua yeye ndo fimbo wa Afrika yote. Yeye ndo fimbo, yeye ndo fimbo moja, huyo ndo fimbo, hakuna mwingine.
kabisa, fimbo moja moja.
Yeye kusema, yeye ni kusema ukweli, na sisi tunataka mtu kama yeye ule anatuongelea sisi wote
Magufuli wa Afrika
Afrika nzima.
Afrika nzima.
nzima.
Sawa.
Sasa mimi nampenda hiyo motivation yake, what he's doing with Tanzania. I used to go with it, I mean, the transportation, the what system in Tanzania is getting superb. What I can say, superb, not super, superb. Hata Kenya tutashindwa, naogopa. Magufuli hoye, hoye,
Maongea Magufuli,
Hongera Magufuli
hoye,
hongera Magufuli
oye!
oye,
oye!
Haya, Watanzania wenzangu, mmesikia tumeongea na Sharifa kutoka Uganda, tumeongea na Sofia kutoka Kenya.
oye.
Hawa wote wanamwangalia Magufuli. Magufuli rais wangu mpendwa, Afrika inakuongelea wewe. Afrika hata sasa hivi, hata wa
Number one.
Kabisa.
Nigeria nilikuwa napita kule, yes, wanasema yes.
Kule wanaongea Magufuli, yeah, he's the voice of Africa by the way.
You are the voice of Africa, Magufuli.
Yeah.
Number
Yeah.
Number one.
one for me.
Number one. Haya, Watanzania, angalia watu wa nje wanamsifia Magufuli.
Yeah.
Magufuli ni rais wa Afrika. Napenda tu kuambia kwamba East Africa inabidi tuungane tuwe kitu kimoja, ya na Afrika nzima tuungane tuwe kitu kimoja.
That is it. Ni kweli kabisa.
Nafurahi sana ninapopita mahali nikaitwa Magufuli. Kwa hiyo moja kwa moja, yani nafurahi, niko so proud na rais wangu wa Tanzania. Asanteni sana marafiki zangu kwa kumsifia Rais Magufuli.
Oh yeah.
Hongera
Magufuli
Hongera, hongera.
Magufuli oye!
oye!
Our president for Africa.
Magufuli viva!
Number one.
Viva.
Viva Africa.
Magufuli viva!
Viva.
Viva.
Magufuli oye!
Oye.
Asanteni sana kwa jina wananiita Mama Magufuli, ndio jina nilopewa.
That is it.
Hapa tunaongelea kutoka Copenhagen, Denmark. Ya, asante.
Asanteni sana Watanzania, tuko pamoja. Change Nyalusi naongea kutoka Copenhagen, Denmark. Nimekutana na ndugu yangu, maana nikisema ndugu African wote sisi ni ndugu. Kwa mkutana na ndugu yangu hapa, alikuwa anapenda kuongea kidogo. Kabla sijawamalizia au sijawaongea anachotaka kuongea, atajitambulisha mwenyewe yeye ni nani, afu tumsikilize anataka kuongea nini na anataka kuambia nini Watanzania. Karibu sana.
Asante sana. Mimi ni Gaston Ngabo, natokea Burundi. Tulikuwa tunataka tuongee na huyu dada yangu wa kwenye East African Community kuhusu mambo ya jinsi tunaona nchi ya Tanzania jinsi inahukumiwa na Rais Magufuli.
Alikuwa anapenda kama mnavyomsikia, alikuwa anapenda sana kuongelea kuhusu kazi anazozifanya Rais Magufuli. Kitu gani ambacho alikuwa unapenda, kitu gani ambacho umekiona Rais Magufuli ambacho mpaka umeniambia kwamba ni katika rais ambaye unamkubali vizuri? Kitu gani ambacho unaweza kuelezea Watanzania?
Kitu ndaweza kuelezea Watanzania ni kwa kuwa Rais Magufuli akishika hatua, anashika hatua publicly, watu wote wanaona, anachukua hatua, anatafuta solution kwenye watu wote wanasikia, na pale pale anapata jibu la problem ikiwa pale.
Sawa. Hicho ndio kitu ambacho kimemvutia sana ndugu yangu huyu kutoka Burundi, kwamba anasema kwamba Rais Magufuli ni mtu ambaye ana take action in the sports. Kitu kikitokea hapo kwa hapo anasema kwa kweli ndio kinachomfurahisha. Je, una kitu chochote ambacho cha zaidi unaweza ukasema cha mwisho kuhusu Rais Magufuli?
Rais Magufuli nampenda sana kwa sababu ukiona jinsi anatusaidia kwa kusema wakimbizi wetu Warundi warudi Burundi, kwa sababu Burundi kuna amani mpaka hivi, na yeye mwenyewe anajua ni anaona kama kwenye nchi kuna amani. Anatusaidia sana kwa kusema watu wetu wakuje nchini mwetu wasaidie kwenye maendeleo. Ni ile nampendea na mimi.
Okay, asante, asante sana. Nyinyi wenyewe mmesikia mazuri ambayo ameongea kuhusu Rais Magufuli kama alivyoongelea. Kwa hiyo Watanzania, nachotaka tu kuambia kwamba Rais Magufuli ni hero. Rais Magufuli watu wengi wanamsifia kwa kazi nzuri ambazo anazofanya kama alivyoongea nani ndugu yangu hapa. Naomba uniambie jina lako tena.
Gaston Ngabo.
Anaitwa Gaston Gabo kutoka Burundi, na mimi kama alivyokuwa nimetambulisha ni Ange Nyalusi kutoka Copenhagen. Asanteni sana Watanzania. Rais Magufuli, unaweza kusema Rais Magufuli oye?
Rais Magufuli nguvu!
Nguvu Rais Magufuli oye!
Rais Magufuli oye!
Thank you so much, my dear. Thank you. Asante sana.
Okay.
Umeona ameingia.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.